Kitabu cha tatu cha Yohana sura ya kwanza. Ndiyo taifa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa, naitwa Mwalimu Petro na wakaribisha watu wa Mungu mahala popote mlipo tuweze kuungana kwa ajili ya kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Watu wa Mungu, siku ya leo tunaenda kuanza kitabu hiki cha Yohana waraka wa tatu. Watu wa Mungu, kitabu hiki ni moja ya vitabu vyenye sura chache katika vitabu vya Agano Jipya ndani ya Biblia Takatifu, kwani kina sura moja tu. Basi tufungue kwa sala ili tuanze rasmi usomaji. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambao unatupa kibali kwa neema yako na upendo wako kwenda kulisoma neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu usimame na sisi ili Mungu kwa neno hili tuweze kuimarishwa na kufanywa upya katika maisha yetu. Tunaamini Mungu ukiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Ndio maana tunakuomba e Mungu Mtakatifu, uweza wako ujifunue kwetu e Bwana, ili kwa neno hili tuendelee kuwa imara na tuendelee kuwa hodari katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, tuanze rasmi usomaji.
Waraka wa tatu wa Yohana. Mzee kwa Gayo mpenzi, nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako, kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyokuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu watendeavyo hao ndugu na hao wageni nao waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa. Utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu. Kwa maana kwa ajili ya jina hilo walitoka, wasipokee kitu kwa mataifa. Basi imetupasa sisi kuwakaribisha watu kama hao, ili tuwe watendakazi pamoja na kweli. Na liliandikia kanisa neno, lakini Diotrefe apendaye kuwa wa kwanza kati yao hatukubali. Kwa hiyo nikija nitayakumbuka matendo yake atendayo, atoavyo upuzi juu yetu kwa maneno maovu. Wala hatoshwi na hayo, ila yeye mwenyewe hawakaribishi hao ndugu, na wale watakao kuwakaribisha huwazuia na kuwatoa katika kanisa. Mpenzi, usiugue ubaya, bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumwona Mungu. Demetrio ameshuhudiwa na watu wote, tena na ile kweli yenyewe. Nasi pia twashuhudia, nawe wajua ya kwamba ushuhuda wetu ni kweli. Nalikuwa na mambo mengi ya kukuandikia, lakini sipendi kukuandikia kwa wino na kalamu. Lakini nataraji kukuona karibu, nasi tutasema uso kwa uso. Amani kwako. Rafiki zetu wakusalimu. Wasalimu hao rafiki zetu, kila mtu kwa jina lake.